Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kiungo mkabaji mkongomani wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe ni kati ya wachezaji huru katika kikosi hicho wanaoruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine yoyote. Kiungo huyo hivi sasa amekosa nafasi ya kudumu katika kikosi hicho tangu kuanza kwa msimu huu ambapo una viungo wengi bora akiwemo Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Huyo ni mchezaji wa pili katika kikosi hicho cha Mtunisia Nasir Nabi na mwingine ni mshambuliaji Ditram Nchimbi ambaye amejitoa rasmi katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, mkurugenzi wa uwekezaji na mjumbe wa kamati ya mashindano timu hiyo Engineer Hersi Said alisema kwamba Mukoko amebakiza miezi 6 katika mkataba wake. Engineer Hersi alifunguka na kusema kwamba kiungo huyo alisaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu katika msimu uliopita na usajili wake unamalizika katika dirisha dogo la mwezi Januari. Lakini pia aliongeza na kudai ya kwamba aliyekuwa kiungo wao mshambuliaji Tuisila Kisinda na yeye alisaini mkataba wa miaka 2 kabla ya kumuuza kwenda katika klabu ya Berkane huko nchini Morocco. Engineer Hersi aliendelea kuongeza na kudai kwamba kati ya kazi zenye ugumu ni usajili wa mchezaji. Kati ya wachezaji tuliopata nao ugumu basi ni akina Mukoko pamoja na Tuisila, kwani ili utoke na mchezaji nchini hapo ni lazima uwe na kibali maalum, na ukikutwa na mchezaji huyo katika kiwanja cha ndege basi ujue una kesi kama hauna kibali maalum. Usajili wa Mukoko ulikuwa ni wa mwaka mmoja na miezi 6 ambapo mkataba wake unamalizika rasmi Januari mwakani. Anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote kama ilivyokuwa kwa Tuisila Kisinda ambaye yeye alifanya mazungumzo na RS Berkane kule nchini Morocco. Habari hizo zimezua gumzo kwa wapenzi na wafuatiliaji wa swala zima la kandanda na hususan mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuhusu mchezaji huyo Mukoko Tonombe. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini. Unadhani ya kwamba Mukoko kuondoka Yanga, je, ni uamuzi sahihi wa viongozi wa klabu ya Yanga au unadhani wamewahi sana? Basi niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama kengele uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu zote zinazotokea na kutrend. Mimi ni Arthur King na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.